FEISAL Salum Abdallah Feitoto, watu walikuwa wanajiuliza kwa nini ameitwa kwenye kikosi cha taifa. Muda mrefu sana tujamuona kwenye mpira. Tunafahamu yupo nje ya timu yake ambayo ni Yanga. Wewe umeutazama mchezo kwa kiwango chake, umekitazama vipi? Alistahiki kuitwa ama makosa alifanyika?
FEISAL Salum ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye bado bwana mdogo sana, anahitaji hizi moment, sio eh? Anahitaji hivi vitu vya kuitwa timu ya taifa, anahitaji sana ECV. Matatizo yake na Yanga ni matatizo yake na Yanga. Kwenye utaifa huku huku ni swala la utaifa. Nafikiri matatizo yake na Yanga yeye atajua yataisha lini, lakini kwenye utaifa ni swala la utaifa. Na mwalimu hajakosea kumuita, waliompa hiyo njia ya kumuita FEISAL Toto au waliomuita FEISAL Toto hawajakosea. FEISAL Toto ni mchezaji mzuri, bado yuko kwenye kiwango chake kile kile kizuri, sijaona makosa makosa mengi japo aliingia kipindi cha pili sijaona, bado yuko vizuri. Unaona ni wakati tu ambao anapitia sasa hivi ni wakati mgumu na timu yake ya Yanga, na hii yote ni kukosa elimu ya uelewa. Unajua unaweza ukawa una elimu unasema mimi nimesoma sana profesa, lakini huna elimu ya kusaidia jamii. Unaelewa eh? Unajua kuna mtu hajasoma kabisa lakini anaisaidia jamii kwenye nyanja tofauti. Kwa hiyo yule ataonekana bora kuliko wewe uliosoma na vyeti vyako kibao ndani. Unaelewa? Na ma PhD yako kibao ndani. Uwe na elimu ya kusaidia jamii. Unaisaidiaje jamii kwenye nyanja tofauti? FEISAL Toto anahitaji kusaidiwa. Yanga wanahitaji wamsaidie FEISAL Toto aweze kuweka kiwango chake kwenye uhalali zaidi na kulichezea hili taifa kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo wanavompa zile ile wanavyosema wanavyomscratch na kumharibia ile future ya mbele, unaelewa, hata yeye anakuwa na huzuni mkubwa. FEISAL Toto na Yanga kama mwanamke wako tu wa nyumbani. Mwanamke akishakwambia mimi sikutaki, nahitaji kwenda kuanzisha maisha yangu sehemu nyingine, huwezi kumng'ang'ania. Unaelewa? Mwache aende. Unaelewa? Wanawake wako wengi, viumbe wako wengi, wachezaji mpira wako wengi. FEISAL Toto alishasema sihitaji hadi barua ya mwisho. Unaelewa? Yanga wanaenda kuimprove kwamba bwana wewe tayari kesi yako imeishaisha na TFF wanahukumu kwamba inabidi urudi. Bado FEISAL Toto anaenda kupinga na kusema kwamba sasa hivi tunahitaji tuongee, tuvunje huu mkataba. Unaona? Ni jinsi gani sasa serikali waingilie kati, kwa sababu FEISAL Toto ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Ni mchezaji Mtanzania, ni mchezaji bado mdogo, mwenye kiwango kizuri. Wachezaji kama wale namba 6 kama ile anacheza FEISAL Toto kwa umri wake wako wachache Tanzania. Kwa nini tusiwalinde? Unaelewa? Kwa hiyo serikali kuna haja ya kuingilia kati, wakakaa mezani FEISAL Toto na Yanga na serikali wakiwa pembeni na TFF wayamalize, FEISAL Toto abaki kuwa free, awe mchezaji huru, Yanga wakubali. Kwa sababu kwenye mpira hakuna kitu kinachowezekana. Hakuna mkataba wowote wa kazi unaombana mtu afanye kwako kazi milele mpaka kufa. Hiyo haipo duniani. Unaelewa? Haipo duniani kote. Unaelewa? Mikataba yote ya kazi lazima ina kipengele cha wewe kuvunja mkataba wako au kampuni, taasisi au mwajiri wako kuvunja mkataba na wewe. Unaelewa? Hizo position zipo. Unaelewa? Kwa maana FEISAL Toto kaangalia kwenye mkataba wake, nafikiri kaona kipengele ambacho yeye anaweza akaondoka Yanga na kwenda kujitafutia malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa kuna haja ya Engineer Hersi na uongozi wake mwingine kumwacha huyo mtoto free. Nikupe mfano mmoja. Sure Boy alikuwa Azam, sio? Kuna makosa yalitokea pale Azam, nafikiri walikuwa kama wachezaji watatu wawili hivi, wakafungiwa kama mwezi hivi. Unaelewa? Baadaye Azam akabidi wawarudishe, unaelewa, kwenye kundi kwamba bwana rudini uwanjani na mazoezi muendelee, maisha yaendelee. Sure Boy aliomba kuvunja mkataba wake kuondoka. Hataki tena kuchezea Azam. Azam alimwambia kwa kuvunja mkataba wako tunahitaji milioni 150 ili uvunje mkataba wako uondoke. Unaelewa? Lakini baadaye Azam wao wakapata tetesi kwamba bwana anaenda Yanga si hivi na hivi, wakaona isiwe shida sana, wakamuita wakaongea naye. Baadaye Azam wakatoa release kwamba tumemwachia free na hizo hela ambazo tunasema za kuvunja mkataba aende nazo, tumemwachia free mchezaji. Sasa ile unatengeneza nini? Unatengeneza kitu ule mchezaji huko kote anakoenda, yani ile memory yake hatoisahau pale Azam kwamba wamemfanyia kitu favor zaidi. Sure Boy yule pale anacheza mpira, Azam hawana manunguniko, timu yao ile pale inaendelea na survive, na Yanga nayo wanapata kile walichokuwa wanakitaka. Kwa hiyo kama nawapa mfano mwingine, Simba tulipoteza wachezaji wawili, Jose Luis Miquissone na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Unaelewa eh? Clatous Chota Mwamba wa Lusaka hakuna kiongozi wala shabiki yote alijua ataondoka kwa wakati ule. Alikuwa kwenye kiwango bora, alikuwa yuko vizuri, lakini ile tunasema buba kwamba wakaja nani wale Berkane wakaweka mzigo mezani. Mzigo ni mwingi, mshahara ni mwingi anaoenda kulipwa. Viongozi wa Simba wakakaa wakasema da, tutaonekana sisi ni mafisadi, tunamstopisha mtu kwenye maisha yake ya baadaye. Unaona eh? Ngoja tumwache aende akacheze huko anakwenda. Wakakaa wakaongea vizuri, wakazungumza. Kweli Clatous Chota Chama kaondoka wakati ambao Simba hatujui tutapata wapi mchezaji kama yule, lakini dili ya Jose Luis Miquissone ilikuwa inaonekana toka muda, toka tunamfunga Al Ahly hapa, ilikuwa inaonekana kwamba huyu mtu anatakiwa na hii timu ya Al Ahly, anahitaji kuondoka.
Unaona eh? Na kweli akaondoka, lakini Chama ni dili lake kwa kweli hakuna mtu aliyojua kwamba ataondoka. Lakini akaondoka, mwisho wa siku kenda kule, kakaa mwenyewe. Ilipofika kipindi kwamba kashindwa kuishi na mazingira ya kule, akaomba pia kurudi Simba, unaelewa? Akaongea na kocha wake, kocha wake alipiga simu Simba Ibenge kwamba bwana, mchezaji huku mazingira yamemshinda, anahitaji kuondoka, vipi nyinyi mko tayari kumpokea? Viongozi wa Simba wakasema ngoja tujadili, wakajadili. Chama mwenyewe akapiga simu akaongea naye, watu wakatoka hapo wakaenda kuongea na familia yake Zambia, walivyoenda Simba kucheza na nani kule, unaona, wakaongea na familia yake kule. Kwa hiyo walivyoongea na familia yake kule, mwisho wa siku kimeeleweka, Chama karudi huyo hapa na anafanya kazi yake vizuri sasa hivi, nafikiri mnaiona. Sasa hiki ni kitu ambacho Yanga inabidi waelewe kwamba hawa wachezaji tunavyowapa ruhusa ya kutoka, mchezaji bado anakuwa na moyo na timu yake. Mimi nikupe mfano, wachezaji wengi waliotoka Yanga hawatamani tena kurudi Yanga. Msuva yule pale yule, mimi nakwambia yule Msuva yule mpaka anakuja kuzeeka hatotamani kurudi Yanga. Kipindi fulani hapa kulikuwa kuna porojo, wewe Msuva karudi anataka kucheza, ukasikia kwamba dili imekamilika Simba, lakini sio Yanga. Tetesi nyingi zilikuwa kurudi Simba. Unaelewa? Hawezi kurudi Yanga kwa sababu kipindi Msuva anataka kuondoka aende kule anakoenda kulikuwa kuna mzozo mzito sana. Gadiel Maiko huyu ambaye sasa hivi unamuona yuko Simba, huyu alipewa masaa 24 na mwenyekiti wao ambaye alipita alikuwa Mshindo Msola. Masaa 24 lazima uje usaini, usiposaini tuna nini tuna nini tuna nini. Wanampa masaa 24, usiku Simba wanamtangaza. Kwa hiyo hakuna heri, hakuna mchezaji wa Yanga anayotoka pale free, yani heri. Unaelewa? Yaani ukimwona mchezaji Yanga wamemtoa free, hakuna shida. Ni yule mnamuita nani? Ninja. Unaelewa? Kwamba unajua huyu mchezaji hana kitu. Unaelewa? Na anaenda huko anabuma, anarudi, anaenda huko anabuma, lakini mchezaji Yanga wakijua wewe una kitu, utoki. Yaani watakufanyia vigisu vyote utoki.
Sawa, kwa dakika 10 ambazo Feisal Salum amecheza mathalani kwa kipindi ambacho yupo nje ya klabu yake kwa miezi mitatu sasa, unahisi akirudi Yanga bado namba yake ipo?
Akirudi Yanga namba yake bado ipo. Unajua kama mwalimu wa Yanga, mimi ujue nikwambie kitu kimoja, mimi sio mnafiki. Na mimi kati ya watu wanafiki, mimi ni mtu ambaye napendaga sana, ndio maana watu wengi sana, media nyingi, sawa, chache sana zinapenda sana kuchukua stori zangu, lakini nyingine wale ambao wanakaa na wale watu wao machawachawa wale wa karibu wanaojikoshakosha hawapendi sana kuchukua kwa sababu wanajua mimi natemaga cheche ambazo zilizonyoka, sitakai kupindisha. Kama Nabi sasa hivi kwenye nchi yetu hii ya Tanzania ni kocha bora. Yaani kwenye ligi ya NBC Nabi ni kocha bora, hilo halipingiki. Hakuna mtu yoyote leo atakayepinga. Unaelewa? Ni kocha bora. Yaani ni kocha bora kwa zaidi ya miaka miwili kwenye ligi yetu hii. Na mpaka sasa hivi bado anaonyesha umwamba wake. Sawa? Anakuambia anamhitaji Feisal Toto kwenye kikosi chake. Wewe ni nani ukakae ukaseme Feisal Toto kwamba hana kiwango, hawezi kurudi tena Yanga, nafasi yake haionekani? Mwalimu kama anakuambia anamhitaji Feitoto arudi, ina maana anaona pengo lake bado. Sawa? Pengo la Feitoto pale Yanga bado lipo la kutosha kabisa. Na ndio maana mwalimu anamhitaji Nabi. Yaani Yanga huku kuzuia kwao, kulialia kwao kote, mwalimu anasisitiza anamhitaji mchezaji. Wakae wamalize mambo yao, wamrudishe mchezaji pale. Na ndio maana unaona Yanga wanaumiza kichwa. Nabi anamtaka Feitoto leo kesho arudi. Kwenye matarajio yake na malengo yake kwenda kwenye mafanikio ya Yanga, anakaa anawaza kwenye ndoto zake kwamba nikiwa na Feisal ndoto zangu zinatimia. Nabi, profesa wenyewe wanamuita. Sawa, Profesa Nabi namkubali, ni kocha mzuri. Sikatai na sijawahi kumdisi sehemu yoyote. Fuatilia media zangu zote nazoongea, fuatilia clip zangu zote, namkubali Nabi. Ni kocha mzuri sana. Unaona eh? Kocha mmoja mzuri sana na tekniki za kutosha, anajua kucheza mchezo vizuri. Toka Nabi aje, sisi Simba hatujapata bahati ya kumgeuza. Yeye kaishatufunga. Unaelewa? Yeye kaishatufunga. Kwa hiyo ni kocha mzuri, anajua kucheza na mechi zake. Ni analyst mmoja mzuri sana, anausoma mchezo ndani unapochezwa na kabla ya mchezo. Unaelewa? Kwa hiyo anamhitaji Feitoto. Kwa hiyo wewe nani useme kwamba hana namba? Ni mashabiki tu wale mashabiki uchwala, mwisho wa siku tunawaita mashabiki maandazi. Unaomba Feisal Toto atoke, hatumhitaji tena, hawaelewi chochote, hawajui nini. Ukiwauliza kwa nini atoke, watakwambia yeye anatuzingua, sio na nini, hamna anachoongea cha maana. Lakini mwalimu anajua uwezo wa Feisal Toto na ndio maana anakuambia anamhitaji arudi. Ndio maana unamuona Engineer S anahitaji, yani anahema muda wote, anatoa macho, anaumia, atafanyaje ili Feisal Toto arudi?
Hivi karibuni kuna story ilikuwa imesemekana kwamba bosi GSM amekubali kukaa yeye na engineer kwa ajili ya kukaa na Feisal kwa ajili ya mazungumzo. Wakubaliane mawili, kama yupo tayari kuondoka wakubaliane aondoke, au kama anakubali anataka wampe kile ambacho anakihitaji. Hii umeipata?
Hiyo nimeipata na iko hivi. Hii ni hilo lazima lifanyike. Hilo lazima, unajua Feisal Toto ni mtoto mdogo, kama jina lake mwishoni pale linavyoishia na Toto, ni mtoto mdogo. Lakini mtoto mdogo kwenye njia ya mafanikio ambayo wewe unayoenda, watu wanaangalia.
Kitu kikubwa FEISAL Toto, baadhi ya watu wanaomsimamia walichomlaumu ni kuingia kwenye ule mkataba mrefu wa zaidi ya miaka 4. Unaelewa eh? Ni kitu kikubwa watu wanamlalamikia kwa sababu yeye alifanya yale maamuzi kupitia na watu wake wachache. Lakini watu wanaojua mpira na wanaojua mafanikio ya mpira wakamwangalia dogo, wakamwona sasa hivi dogo ndio yuko kwenye piki, kwenye kiwango ambacho anaweza kwenda kucheza timu yoyote duniani Feitoto. Sawa? Wakamwambia wewe lete mkataba wako. Akapeleka mkataba, watu wakaangalia mkataba, wakamwambia unacholipwa ni kidogo, hakifai. Hapa kuna kitu hiki ilibidi upewe, hapa kuna kitu hiki ilibidi upewe, hata kuna kitu. Hawa viongozi, baadhi ya viongozi wa TFF wanavujisha mikataba ya baadhi ya wachezaji wa Yanga, wanampelekea FEISAL Toto na kumuonyesha, unaona huyu mwenzio huyu. Sawa? Kaja juzi tu Aziz Ki huyu hapa. Angalia hela anayolipwa, mshahara kwa mwezi, angalia vitu anavyopata. Wewe unapata nini? Ni kitu kimoja hapo Feitoto kilimuumiza zaidi. Unaona eh? Na pale sasa ndo akapatwa na hasira ile, kazungumza na viongozi zaidi ya mara tatu. Lakini bado akaonekana hana mantiki na hoja zake. Na ndio maana mwisho wa siku akaamua tu bwana, mimi ndo basi. Ogopa sana mtu anakuambia kabisa, hata mtoto. Hawa watoto zetu tunaowalea. Akikwambia baba mimi leo sijisikii kula hiki chakula. Sawa eh? Hakipendi yani. Sawa? Wewe utambembeleza mwanangu kula, mwanangu kula, mwanangu kula. Kesho nitakutafutia chakula kingine kizuri. Unaelewa eh? Utambembeleza huna. Watoto wanajua, afu wana akili sana, wanajua kama baba zao leo hawana, leo wanacho. Lakini siku anagundua baba una hela afu bado unataka kumlisha kile chakula kile, mtoto atakwambia mimi tumbo linaniuma. Siwezi kula. Utaanza kuhangaika kumpeleka hospitalini kufanya nini, kumbe mtoto yuko safi, chakula kile hakipendi. Unaona? Feitoto alihitaji mkataba mpya ambao wenye mkataba wake ule ambao uwe na mabadiliko ambao Yanga walishindwa kumtimizia. Sijui tuseme walishindwa au walimdharau kuona kwamba ni mchezaji wa ndani, tumemchukua hapa, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Mwingine yuko bungeni kule, mtu mzima kabisa, mheshimiwa, anajisifu, sijui nilimpeleka huku, nilifanya nini. Binadamu huwezi kumfanya kama fungu la nyanya. Fungu la nyanya alijitambui, ukiliweka hapa litakaa, ukiliweka hapa litakaa. Lakini binadamu unaweza ukamchukua ukamweka hapa, siku akijitambua anajua hapa nilipokuwa sio sahihi, huko ndo kulikuwa sahihi. FEISAL kajitambua sasa hivi huku niliko sio sahihi, nahitaji kwenda sehemu sahihi. Na ndio maana unaona sasa hivi ana demand kuvunja mkataba wake kuondoka. FEISAL sasa hivi hataki tena kuchezea Yanga. Na kama ikitokea anarudi Yanga, basi matakwa yake anayotaka Yanga wameyatimiza kwa 100%. Sio kwa 90%, 100%.